Naam, tunaanza movie yetu na Beki Tatu akiwa chumbani kwa mabosi wake. Anawapa taarifa ya kuwa mtoto wao wa kike aitwaye Jemima amepotea. Wakawa bado hawamuelewi na kumuuliza anamaanisha nini. Aliwaelezea kuwa hakumkuta alipoingia chumbani kwake kwa ajili ya kumwandaa ili aelekee shule. Wao wanaendelea kuuliza hadi wanaulizana, huyu anamaanisha nini huyu? Alipoendelea kusisitiza akiwaambia kwamba amemtafuta nyumba nzima bila mafanikio, walitoka chumbani mkuku mkuku na kushuka chini kumtafuta. Walizunguka kila kona ya nyumba, ingia vyumba vyote, ila hakufanikiwa kumuona. Walitoka nje wakimuita mlinzi. Jamaa hakurupuka usingizini alipokuwa amejibanza ukutani. Waliendelea kuita jina la Jemima wakihangaika huku na kule. Mama yake akiwa anaanza kumuuliza mlinzi ikiwa amemwona binti yake, alishtuka alipoona geti lipo wazi. Alisogea taratibu, sura yake ikiashiria kabisa kwamba amejua kilichotokea. Hii movie inaitwa Broken Miracle. Inapatikana kwenye YouTube channel ya Enyinna Jonas TV. Bonge la movie. Kabla hatujaendelea, ni wakumbushe wageni wetu kusubscribe ili waendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile msisahau kulike, kucomment na kushare ili kazi zetu ziwafikie wengi. Mnayemtega sikio ni mimi Era Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Twende kazi. Tunaanza ukurasa wetu tukimwona pastor akiwa na mke wake wakiwa wanaongea na waumini wao kupitia mtandao. Wapo live na wanasherehekea miaka 4 iliyopita baada ya kuanzisha kanisa lao, wakiwashukuru sana waumini wao wa mtandaoni kuwa nao bega kwa bega, maana wanajua kuna wengine hawawezi kusafiri na kuja kanisani kwao. Kabla ya kufunga live, mchungaji na mkewe waliahidi kutoa zawadi ya milioni 1 kwa muumini atakayebahatika, wakidai wana imani Roho Mtakatifu atawaongozea kwa yule ambaye anastahili. Wanachotakiwa kufanya ni kuendelea kustream bila kuchoka. Walipomaliza kuongea na waumini wao wa mtandaoni, walianza kutamkiana maneno mazuri ya kimapenzi, wakikumbushana wanavyopendana sana. Mida ya baadaye kuna huyu mdogo wake na mchungaji akaja hapa nyumbani huku akigombana na mlinzi. Mlinzi anadai kwamba bosi wake alimkataza asimfungulie jamaa. Jamaa naye anadai kuwa ni kwa ndugu yake, hivyo anaruhusiwa kuja. Huyu mdogo wake na mchungaji aliwahi kuwa anaishi nao, akazingua na kufukuzwa. Hata mlinzi anamuuliza, hivyo una akili? Kwa mambo yote uliyofanya humu ndani, leo umekaa na kushauriana na yeye akili yako, ukaruhusu miguu yako ikanyage hapa? Au nadhani kwa sababu kaka yako ni mchungaji atakusamehe kirahisi rahisi? Mdogo wake na mchungaji hataki kuambiwa chochote. Amesikia wanatoa hela, hivyo amekuja wampe japo kidogo. Mchungaji na mkewe walitoka. Mdogo wake akaanza kumwambia kuwa amekuwa akimpigia simu jamaa apokei. Mchungaji alimuuliza nani aliyemwambia kuwa kila anayempigia simu anapokea. Watu wengi kaka zetu wakibadilika tunaamini kwamba ni wake zao. Jamaa akaanza kusema kwa sababu ya mke wako huyo, huyo hata sio damu yako. Kumbuka mimi ndo damu yako. Mchungaji alimkanya kabisa aache kuongelea mkewe. Jamaa alitulia na kusema kwamba hajaja pale kwa ugomvi, anachoomba tu ni pesa. Yupo mtaani anateseka na ndugu yake ana pesa, aache kumnyanyapaa na ampe japo kidogo. Wewe ni mjinga kweli. Unadhani pesa zangu ni za kwako sababu wewe ni ndugu yangu? Huna akili wewe. Ndio maana hutafika popote. Hebu tuongelee pesa. Ziko wapi nilizokupa, eh? Mchungaji aliendelea kumchana mdogo wake, akimkumbusha jinsi gani alivyokuwa anamdanganya eti analipa ada ya shule, jamaa akiwa hata asomi. Alipoanza kumfukuza jamaa alianza kutoa kauli mbaya, huku mlinzi naye akimuonyesha mkono, ishara ya kwamba akiendelea kuongea vibaya atampasua. Jamaa akiwa anaendelea kusema kuwa atatafuta pesa kwa njia yote ile, anunue majumba na magari. Mchungaji alimuita mlinzi wake na kumuomba msogelee. Akamwambia kuwa hataki tena kuona sura ya mdogo wake pale. Aligeuka na kumshika mkono mkewe, wakarudi zao ndani, huku mdogo wake akifukuzwa na mlinzi. Pasta na mkewe pamoja na binti yao ni watu wa kwenda kanisani mara kwa mara. Yaani hawachagui majira, kama unavyoona wanaelekea kanisani. Ni usiku na wamesharudi nyumbani. Mchungaji anaendelea kumtongoza mke wake, akimwambia kuwa tangia siku wanakutana alijua watakuwa wote milele. Mchungaji wetu anaendelea kumwambia mkewe kuwa hata akiambiwa achague tena, atazidi kumchagua yeye. Mapenzi ni kama mmea, yanahitaji kupaliliwa, kuwekewa mbolea, kumwagiliwa na kujengewa ua. Na haya yote yanafanyika katika kutongozana kila siku, kupeana zawadi, kufanyiana vile vitu vidogo vidogo ambavyo vinafanya mapenzi yazidi kunoga. Mchungaji na mkewe akiwa anakula tunda tamu. Upande wa pili tunamuona binti yao Jemima akiwa amelala na mfanyakazi wao. Wanaonekana kuongea kwa upendo kana kwamba ni mtu na dada yake. Waliagana wakitakiana usiku mwema, akamfunika vizuri mfanyakazi wao akaondoka. Asubuhi na mapema ndipo mfanyakazi wao anakuja kuita akisema kwamba Jemima amepotea. Walipofika nje wakimtafuta na mama mchungaji kugundua kwamba geti lipo wazi, alishtuka na kusogea taratibu, huku mchungaji akiendelea kuita, Jemima! We Jemima we! Mama mchungaji alianza kupiga mayowe huku mchungaji akimbembeleza. Beki Tatu na mlinzi wanahisi mchecheto hadi wanalukaluka. Mama mchungaji aliishiwa nguvu, ikabidi mchungaji amrudishe ndani. Mlinzi na Beki Tatu wanaendelea kutapatapa.
Mlinzi alimfuata Beki Tatu na kumkurupusha akimuuliza na kuwaje Jemima apotee. Beki Tatu alianza kumshutumu mlinzi akimwambia, wewe si ndio umelalala? Kwani ungekuwa upo macho angepita wapi? Jamaa alijitetea akidai kwamba yeye ni mlinzi wa getini, sio zamu. Beki Tatu aliendelea kumtolea maneno machafu akidai jamaa analala kama ziwa la mama anayenyonyesha. Mlinzi kapagawa kweli kweli, yani haelewi kinachoendelea, yani kutapatapa mle uani. Mchungaji alimpigia afande anayesali kanisani kwake na kumtaka aje nyumbani mara moja. Wakiwa bado wamemsubiria afande, mchungaji alianza kumhoji mlinzi akimuuliza alifunga saa ngapi geti. Mlinzi akasema kuwa alifunga hata kabla ya masaa aliyoambiwa awe anafunga. Baada ya mfanyakazi wa ndani aitwaye Mary kumletea chakula, alifunga geti na ilikuwa bado masaa bosi aliyomwambia awe anafunga geti. Mchungaji naye anachanganyikiwa, anamuuliza ikiwa sasa geti lilikuwa limefungwa, ametokaje humu ndani? Mlinzi akiwa anaendelea kujitetea, mama mchungaji alinyanyuka kwa hasira na kuanza kumtukana. Unaongea ujinga gani wewe eh? Anza kuongea haraka, mtoto wangu yuko wapi? Mtoto wangu yuko wapi na kuuliza? Mume wangu, ongea naye, ongea naye niambie wapi alipo mtoto wangu. Mchungaji amemshikilia mkewe na kumtuliza, akimwambia atulie, mambo yatakuwa sawa. Ila mama kwa mtoto kama unavyojua, mkewe analalamika akidai kwamba hawezi kutulia. Beki Tatu naye alipoulizwa, alisema kwamba yeye ndo alimpeleka kitandani. Akamsomea hadithi za Biblia kabla ya kumwacha kitandani na kuondoka. Aliendelea na kusema kwamba Jemima alimuomba baki naye, akamwambia kuwa ana kazi nyingi za kufanya. Mama mchungaji ameshindwa kutulia, yani anatapatapa hadi anaomba mumewe amkumbatie. Muda sio mrefu afande alipofika walimueleza kila kitu. Walipomwambia kwamba alipotoka nje walikuta geti lipo wazi, alimgeukia mlinzi na kuanza kumhoji. Jamaa alimwambia sawa na alichomwambia bosi wake kwamba alifunga geti mapema na hata hajui mtoto ametokaje. Watu wanaendelea kujiuliza maswali ambayo hana majibu. Afande alimtaka mchungaji wake na mkewe wampishe aongee na wafanyakazi wao. Afande aliwaambia Cosmas na Mary kuwa inabidi aongozane nao kituoni. Walishtuka na kuangaliana, wakaanza kulia wakiuliza wanaenda huko kufanya nini. Afande aliwajuza kuwa ni washakiwa na inabidi waende kituoni kuhojiwa. Aliwatoa wasiwasi na kuambia wasijali, ikiwa wahusiki na chochote wataachiwa huru. Mchungaji na mkewe walipofika chumbani, alianza kumsimulia ndoto mbaya aliyoiota, akidai kwamba kuna mtu anamhisi kanisani kwao, huenda anahusika na jambo hilo lililotokea. Ila alimtaka mkewe atulie na kumwahidi kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Mida ya jioni bado mtoto hajapatikana. Mke wa mchungaji anaendelea kulalamika, akimtaka mumewe ajitahidi kutumia kila njia anayoweza ili waweze kupata mtoto wao. Anauliza maswali mengi ambayo hana majibu. Itakuwaje mtoto wangu akibakwa au akitolewa kafara? Mume wangu, fanya kitu na kuomba tafadhali. Mama mchungaji alimwomba mumewe afungue live, watangazie umma kwamba wamepoteza mtoto, waombe msaada, huenda wasamaria wema wanaweza kupatikana na kusaidia. Baba mchungaji alionekana kusita, akidai ni mapema mno. Mke wake aliendelea kumbembeleza, mwishowe akakubali. Walipoingia live, mama mchungaji alianza kuongea kwa hisia huku akionekana kuwa mwenye maumivu makali. Baba mchungaji aliungana naye na kueleza kila kilichotokea na kuanza kuomba msaada. Kwa upole na unyenyekevu mkubwa waliomba yoyote atakayeweza kusaidia aweze kusaidia. Waliahidi pia kutoa zawadi nono kwa yule atakayempata Jemima. Mama mchungaji alianza kulia kwa kwikwi, mumewe akashindwa kujikaza na kufunga live. Waumini wao wa kanisani waliwatembelea na kuja kufanya maombi kwa pamoja. Mungu aliitwa majina yote, kina Yawe, Jehova, Mungu wa Daudi, Mungu wa Isaka, Mungu wa Isa, Mungu wa Ibrahamu na Eliya. Walimulilia Mungu ili aweze kuwasaidia Jemima apatikane. Mlinzi na mfanyakazi wao Mary nao akiwa wamejiunga na kikundi. Upande mwingine afande anahangaika akiulizia kila anayekutana naye. Alibeba picha ya Jemima na kuulizia kila aliyemuona. Baada ya kuzunguka bila mafanikio, alirudi na kumchukua yule mlinzi tena na kwenda naye kituoni kumhoji. Jamaa alieleza kila kitu anachokijua. Afande alipoona jamaa anarudia maneno yale yale, alimtishia na kumwambia ataozea jela ikiwa hataongea ukweli au ataanza kumpiga ili aongee. Mdogo wake na mchungaji naye alikamatwa, akaja kuhojiwa. Jamaa alidai kuwa taarifa za kupotea kwa mtoto wa kaka yake amezipata mtandaoni, hivyo hana chochote cha kuongea. Afande alianza kumtishia akisema ishafahamika kwamba ni yeye. Alienda kuomba pesa akanyimwa, akaamua ateke mtoto ili apewe pesa. Mdogo wake na mchungaji aliendelea kusema kwamba hajui chochote kuhusiana na mtoto aliyepotea. Ni kweli pesa alinyimwa, ila aliahidi kwenda kutafuta za kwake na sio kumteka mtoto wa ndugu yake. Afande baada ya kufanyia mahojiano watu waliohisi kwamba wanahusika bila mafanikio, alirudi kwa mchungaji wake na kuongea naye. Mama mchungaji yeye anazidi kulalamika akidai wiki moja tayari imeshapita. Inakuwaje afande aseme kwamba hajui chochote kuhusu mtoto wake? Afande alimkumbusha kwamba hawajakaa, kila mtu yuko biza anatafuta, ila hawajabahatika kujua chochote. Kitu ambacho mama mchungaji yeye hataki kusikia. Anaamini kwamba mtoto wake atakuwa ametekwa na watu wasiojulikana, hivyo atafutwe haraka iwezekanavyo. Baba mchungaji alimtuliza mkewe akimwomba atulie na kumkumbusha kwamba kulumbana hakutasaidia chochote. Afande aliendelea kuahidi kufanya kadri ya uwezo wake ili ahakikishe binti yao anapatikana. Aliaga na kuondoka. Alipotoka nje huku akipepesa pepesa macho, wazo lilimjia. Kwa haraka akarudi ndani. Baba mchungaji akiwa ndo anaingia chumbani, afande aliingia na kumuita, akamuuliza ikiwa anafahamiana na jirani yake. Baba mchungaji aliposema kwamba wanafahamiana, Afande alionekana kufurahi na kusema kwamba anaweza kuwasaidia. Baba mchungaji na mkewe walishtuka, wakamjuza kwamba jamaa hayupo nchini. Afande alichotaka kujua ni kwamba wanaweza kuwasiliana naye. Mchungaji akawa haelewi nia ya afande. Afande akamwambia kuwa kwa jirani yake kuna CCTV kamera, hivyo akiongea naye anaweza kuwasaidia kujua Jemima alitokaje mle ndani, maana na uhakika kamera zake zitakuwa zinamulika hadi kwa jamaa. Baba mchungaji alilipenda lile wazo, akaingia ndani kuchukua simu ili aongee na jirani yake. Mama mchungaji anaendelea kutapatapa huku afande akimwomba kutulia. Siku iliyofuata baba mchungaji alishtua kupigiwa simu na afande na kuambia kuwa mfanyakazi wao Meli ndo anahusika na lile jambo. Baba mchungaji alihamaki na kuuliza. Afande akamwambia kwamba Meli alionekana akimkabidhi Jemima mikononi mwa mwanaume asiyefahamika. Baba mchungaji akiwa bado anashangaa, afande alimjuza kwamba wapo karibu kufika pale kwake, akae kimya hadi watakapofika. Mama mchungaji alimfuata na kumuuliza, ila baba mchungaji hakuongea chochote, maana hakuwa anaamini alichokisikia kutokana na kwamba Meli alimchukulia kama mtoto wake wa kumzaa. Meli alikamatwa na kuwekwa chini ya ulinzi. Watu wote wa mule ndani hawakuamini walichokuwa wakikiona. Alipofika kituoni aliongea ukweli wote, akidai kwamba kuna watu wanamtuma kufanya kazi zile. Anaomba kazi kama mfanyakazi wa kawaida, kutengeneza uaminifu kwa familia mpaka kuonekana kama mwanafamilia. Baada ya kuona kwamba hata akifanya jambo hatashakiwa, basi huandaa mazingira na kumpigia simu bosi wake kuja kuchukua mtoto. Alianza kusimulia alivyoweka dawa za usingizi kwenye chakula cha mlinzi. Baada ya muda akaja kuchungulia kuhakikisha kwamba mlinzi amesinzia. Alirudi ndani na kumchukua Jemima moja kwa moja kampeleka kwa majamaa waliokuwa wamemsubiria kwa nje. Afande alianza kumuuliza hao watoto wanawapeleka wapi. Meli anaanza kulia akisema kwamba hajui. Kuna kipindi huwa wanapiga simu na kudai pesa, na muda mwingine watoto hupotea mazima. Meli akiwa anaendelea kulia na kuomba msamaha, afande alimwambia kwamba itabidi ampigie bosi wake, amwambie kwamba kuna mtoto mwingine amepatikana ili aje kuchukua mtoto na wamkamate. Meli akakubali kufanya hivyo. Mama mchungaji akiwa amelala anaendelea kuota ndoto za mtoto wake, akiwa amekaa na mmoja wa mama wa kanisani kwa mumewe. Alafu baba mchungaji anatokea na kumwambia kwamba amepokea simu inayodai kuwa mtoto wao anarudishwa nyumbani. Anaonekana kuwa na furaha kubwa na kuanza kutapatapa, huku baba mchungaji akimwomba watulie wanakuja. Anaendelea kuota akimwona binti yake Jemima akiwa ameingia ndani huku akiwa amesindikizwa na yule afande. Alimkimbilia na kumkumbatia kwa shauku kubwa. Kumbe zile zote ni ndoto bwana, na bibia anaota huku akiongea. Baba mchungaji alimshtua, mkewe akamwambia kuwa alikuwa anaota. Ameota akimwona binti yake amerejea nyumbani huku akiwa amesindikizwa na yule afande. Baba mchungaji alizidi kumkumbata mkewe akimpa amani kwamba mtoto wao atapatikana. Yule jamaa anayemtuma Mary alipokamatwa, naye alidai kwamba kuna watu wengine wanamtuma. Aliweka wazi kuwa kuna kipindi wanapigia wazazi wao na kuwaomba pesa, na kuna kipindi pia watoto watoa kafara. Afande aliposikia kuwa Jemima wanapanga kumtoa kafara, alimuuliza yule mtuhumiwa ameelekeza atakuwa wapi. Jamaa naye akasema bosi wake ndo anajua kila kitu. Afande alimdanganya yule jamaa, akamwambia kwamba akimweleza kila kitu bila kumficha chochote, ingawa kesi inayomkabili ni kubwa, ila atamsaidia asiende jela. Baada ya mahojiano yale, afande alielekea kwa baba mchungaji na kumwambia kwamba wamejitahidi kuwatafuta mabosi wake na jamaa ila hawajapatikana. Baba mchungaji na mkeo wanaonekana kupagawa zaidi, wakiuliza itakuwaje sasa. Afande anaendelea kuwatia moyo na kuwaambia kwamba atafanya kile anachokiweza ili Jemima apatikane. Baadhi ya waumini wanamfuata mama mchungaji na kuongea naye huku akiwa amemletea taarifa kwamba kuna waumini wengine wameanza kuhama kanisa. Mama mchungaji hakuonekana kutetereka, akasema kila mtu huwa na nyakati zake. Hizi ni nyakati za majaribu yangu. Mimi na mume wangu tutasimama imara. Tuna imani Mwenyezi Mungu atatushindia. Mama mwingine aliyekuja alimshawishi kwenda kwa waganga. Mama mchungaji akamtolea nduki na kumwambia kwamba hawezi kufanya kitu kama hicho. Yule mama alimwambia kuwa Mungu husaidia watu wanaojisaidia, hivyo na wao inabidi wafanye kitu. Mama mchungaji alianza kuongea kwa hasira kali na kumtaka asiendelee kuongea maneno yale. Kabla yule mama kuondoka, alimuomba asimwambie mtu yoyote alichokiongea. Mama mchungaji anazidi kukumbatia picha ya mwanae na kulia. Yaani anafanya sawa na yule jamaa wa Tandale aliyesema ukilala lala salama na ukumbatie picha yangu. Mawazo humpeleka mbali na kujikuta akikumbuka nyakati nzuri baina yake na binti yake akiwa anamsomea stori za Biblia kabla ya kulala. Baba mchungaji anachokifanya ni kujitahidi kumtuliza, akimpa moyo na kumkumbusha kwamba Mungu yupo upande wao, hivyo wa kuwashinda hakuna. Kila anapolala ndoto za maajabu humtokea, yaani anaota hata vitu ambavyo havieleweki, akimwona binti yake amejilaza chini sebuleni, naye akilala naye na kumkumbatia. Kila anapojishtua hujikuta akiongea peke yake. Alipojishtua alianza kuyakumbuka maneno ya yule mama, akimwambia kwamba Mwenyezi Mungu husaidia watu wanaojisaidia, na yeye ndiye kaumba kila kitu, hata waganga pia. Katika haya maisha inabidi tuwe makini na marafiki zetu. Kuna kipindi ambacho unajikuta ukifanya mambo ya maajabu. Hayo yote kutokana na ushauri mbaya wa marafiki zako. Yule mama hakuchoka kuja kumtembelea. Raundi hii alipokuja, mama mchungaji aliongea naye na kumsimulia kuwa huwa anaota ndoto za maajabu.
Yule mama aliendelea kumpa moyo. Mama mchungaji akamwambia kuwa yupo tayari kwenda kwa mganga. Mama wa hata alishtuka na kumuuliza, unasemaje mama mchungaji? Ndiyo, nipo tayari unipeleke kwa yule mganga. Yule mama alimuuliza tena, una uhakika na unachokisema? Mama mchungaji yeye alidai kwamba anachokitaka ni mtoto wake. Waliongozana hadi kwa yule mganga. Yule mganga alimwambia mama mchungaji angechelewa, mtoto wake angetolewa kafara. Akaendelea kumtisha na kumwambia mume wako yupo nyumbani sasa hivi, alafu anakupigia simu na hupokei. Mama mchungaji alishtuka alipochukua simu na ukuta kweli baba mchungaji anapiga. Mganga akamtaka afanye kile atakachomwamuru kufanya. Mama mchungaji akakubaliana naye. Baba mchungaji baada ya kupiga sana simu ya mkewe bila kupokelewa, alimuita hadi mlinzi na kumuuliza ikiwa anajua mama mchungaji ameelekea wapi. Upande wa mganga aliendelea kuita majini yake akiulizwa anataka kiasi gani. Alimtajia pesa ndefu sana, ila mama mchungaji hakusita, akamwambia atailipa. Mama mchungaji alirudi nyumbani fasta, akakusanya vitu vyake vya dhahabu ili aweze kuuza apate ile pesa. Anatafakari huku roho ikimsuta, maana kitu anachoelekea kukifanya sio kitu kizuri. Ila akikumbuka kwamba ni binti yake, anakubali kufanya kila kitu mganga alichomwambia. Mida ya jioni, mama mchungaji akiwa ametulia nyumbani, baba mchungaji alirudi na kuanza kumtukana, akimuuliza imekuwaje aende kwa waganga. Yaani na imani yake yote na jinsi alivyokuwa akihubiri, imekuwaje adiriki kwenda kwa waganga? Mkewe alishtuka na kumuuliza amejuaje. Baba mchungaji akamwambia kwamba picha zake zimezagaa mtandaoni. Alimpa simu na kumtaka tizame mwenyewe. Baba mchungaji anaendelea kuongea huku akifoka. Mama mchungaji naye akiendelea kuuliza maswali, imekuwaje kwaje akapostiwa. Baba mchungaji aliendelea kumuuliza imekuwaje amsaliti Mungu wake. Mama mchungaji kwa maumivu makali alidai kwamba Mwenyezi Mungu ni kama amemsahau. Amefunga, ameomba, ila hajaona majibu yoyote. Mwenyezi Mungu amekaa kimya kipindi ambacho anamhitaji zaidi. Baba mchungaji alishindwa kumuelewa, akaendelea kumtukana akimwambia kwamba kitu alichokifanya ni kibaya sana. Amemkosea Mwenyezi Mungu, pia watu waliyemuona kama mfano mwema kwao. Baba mchungaji alimwacha pale na kwenda zake chumbani. Mama mchungaji akabaki analia kwa kwikwi huku akijutia alichokifanya. Alipiga magoti chini na kumrudia Mungu wake. Akaanza kuomba huku akilia. Aliomba msamaha, akatubu, akaahidi kutarudia kukanyaga katika njia ya maovu yale. Aliomba kwa hisia huku akilia kwa kwikwi. Baba mchungaji aliposhuka na kumwona, alimnyanyua na kumkumbatia. Alizidi kumpa moyo akimkumbusha kuwa Mwenyezi Mungu ni wa huruma. Hivyo ikiwa amekiri kwa dhati, atamsamehe na kumbadilisha mpya. Mida ya usiku mama mchungaji alifungua live mbele ya umati, akaanza kuomba msamaha, akiongea kwamba anajua kosa alilolifanya. Hayuko pale kwa ajili ya kutetea alichokifanya, anajutia na anajua amekosea. Anaomba wamsamehe kama vile ambavyo anazidi kuomba Mwenyezi Mungu amsamehe pia. Baba mchungaji naye hakumwacha peke yake. Katika kuanguka kwake alisimama naye. Hili likawe funzo kwa wale watu ambao wapo ndani ya ndoa, hata kwenye mahusiano pia, hata ndani ya familia. Ukisikia kitu ubinadamu, siku zote usikie udhaifu. Hivyo mtu wako wa karibu akianguka, usianze kumdharau na kumtukana huku ukimkatia tamaa. Unachotakiwa kufanya ni kusimama naye huku ukimwombea atiwe nguvu. Baba mchungaji alijitahidi kufanya kile anachokiweza ili arudishe mkewe katika hali ya kawaida. Yule mama alirudi kuja kuomba msamaha. Mama mchungaji akamwambia kwamba tayari ameshamsamehe. Alichomshauri naye ni kumrudia Mungu wake. Aachane na tabia za kuabudu miungu wengine, maana ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Kadri siku zinavyokwenda, mama mchungaji huzidi kuimarika. Anafungua live na kuongea na waumini wa mtandaoni ambao bado wanamwamini. Aliendelea kuwaomba wasije wakaanguka kama alivyoanguka, na hata wakianguka wanyanyuke na kujikunguta mavumbi, kisha waendelee na safari. Maana Mwenyezi Mungu aliyetushindia yupo na hata ruhusu tushindwe kame ikiwa tumemtegemea yeye. Aliahidi kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu na kumtumainia yeye hata kama binti yake hatapatikana. Baada ya siku binti yake alipatikana. Hakuamini alipomwona amerejea nyumbani akiwa na baba yake pamoja na afande. Alimkimbilia na kumkumbatia kwa nguvu huku akimnyanyua. Alitoa machozi ya furaha na kumwambia binti yake kuwa amemkumbuka sana. Alianza kumgeuza geuza akimuuliza ikiwa kuna chochote kibaya alichofanyiwa. Baba mchungaji alimkaribisha afande na kumwomba akae, huku mkewe yeye akiendelea kukumbatiana na binti yao. Kuna kipindi unapitia majaribu, unajaribu kuomba kwa nguvu zako zote, kufunga ukafunga na ukaamini kwamba Mwenyezi Mungu lazima akujibu. Inapofika Mwenyezi Mungu hukaa kimya. Walio wengi hukata tamaa na kuamua kuchukua maamuzi yao wenyewe. Kitu ambacho nataka tujifunze sana ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu hufanya kazi kwa muda wake. Vile vile tujifunze kutoka kwa wale vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Walivyotishiwa kutupa kwenye tanuru la moto, walimwambia mfalme kwamba hata Mwenyezi Mungu asipowaokoa hawapo tayari kusali lile sanamu. Ni kama walijua kwamba kuna kipindi Mwenyezi Mungu anaweza asisimame na wewe. Hapo ni katika macho ya kibinadamu, ila katika ule ule ukimya Mwenyezi Mungu yupo na wewe. Hivyo siku zote ni waombe tuzidi kumtumania Mwenyezi Mungu, yeye Alfa na Omega, ambaye ndo mwanzo na mwisho. Na huu ndo mwisho wa movie yetu hii. Ikiwa wewe ni mgeni hapa, nikukumbushe kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu bora.
Vilevile usisahau kulike, kucomment na kushare ili kazi zetu ziwafikie wengi. Uliyekuwa unamtega sikio ni mimi Area Shadrack Mangila, the guy from East Africa. Bye.